Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa issue ambayo watu wengi naona hapa wameanza kuidiskasi ni kuhusiana na story ambayo Mange Kimambi ameweza kuitoa na watu wamekuja kuanza kuidiskasi hapa kwenye page ya Instagram ya Zuchu, ambapo watu wanadiskasi kuhusiana na ile fine ambayo Zuchu ameambiwa ailipe ya zaidi ya milioni 100 ambayo ameambiwa Zuchu alipe. Wasafi wamemwamuru Zuchu aweze kuilipa hiyo fine ya milioni 100 kutokana na hasara ambazo akaweza kuzisababisha pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu manake Diamond Platnumz kapanga, au sio? Na kama kapanga basi manake kichochote ambacho kinatokea pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa vile yeye ni boss lakini pia na mameneja, manake mameneja wale wanahusika kwa namna moja au nyingine kukitatua. Kwa hiyo manake Zuchu kwenda pale kufanya fujo na kuharibu vitu vya Diamond Platnumz, inawezekana Diamond yeye asitoe kauli hiyo, lakini wale mameneja ambao wana manage kila kitu, mziki wa Zari na nini, mziki wa Zari, mziki wa Diamond Platnumz, labda nyumba ambayo anaishi, pesa inatoka kwenye record label na nini. Kwa manake mtu yoyote akija pale kuanza kuvunja vunja tena, manake lazima alipe. Kwa sasa Zuchu naambiwa kwamba ameenda pale kwa Diamond Platnumz na kufanya fujo sana, ambapo amevunja vioo vya magari, vunja vioo vya nyumba, lakini pia kidogo achome vyumba sijui viwili vya Diamond Platnumz, sijui kidogo achome nyumba ile moto, lakini walinzi wakamzuia. Lakini pia amefanya fujo kweli kweli, vunja maperfume, vunja ma TV, vunja mavitu mengi sana. Mange Kimambi kwa jinsi ambavyo mashabiki wanasema ameandika huko kwenye akaunti yake, kwenye app yake huko. Sasa kutokana na hilo tukio, Wasafi wakamwamuru Zuchu aweze kulipa milioni 100. Unaweza ukaimagine hapo pesa kubwa sana. Na hiyo yote ni kwa sababu ya wivu wa mapenzi. So inaonekana wakina Sallam SK wao wanasimamia katika msanii wao. Wanasimama katika msanii wao, hawahusishi kabisa issue nzima ya mapenzi, hawahusiani nayo. Kwa sababu Sallam SK anakuambia kwamba mimi na Diamond Platnumz au sisi mameneja na Diamond Platnumz tuna manage katika issue nzima ya muziki. Na hasara yoyote ambayo labda inatokea kutokana na mali ambazo zimeingizwa kupitia muziki, manake lazima pia sisi tusimamie. Kwa hiyo manake, lakini issue ya mapenzi na nini, wale mameneja hawahusiani nayo. Kwa hiyo manake kama Zuchu kavunja hivyo, manake wale mameneja hawahesabu kwamba Zuchu kavunja kwa sababu ni mpenzi wa Diamond Platnumz, wanahesabu labda ni mtu tu baki ameenda pale kwa Diamond Platnumz na kuanza kufanya fujo. Kwa hiyo manake anatakiwa alipe. Anatakiwa alipe. Manake sasa kama kweli Diamond Platnumz anampenda, manake hiyo pesa kama ndo hivyo anatakiwa labda alipe nani sasa? Alipe Diamond Platnumz mwenyewe, au sio? Lakini pia swali lingine ambalo mimi najiuliza ni kwamba kama Zuchu manake anatakiwa kulipa hiyo pesa, hiyo pesa anapewa nani? Kwa sababu vile vitu ambavyo kavivunja pale ni vya Diamond Platnumz au viko chini ya kampuni. Kama manake vitakuwa chini ya kampuni, basi Zuchu anatakiwa alipe, kwa sababu bwana ameharibia vitu ambavyo viko kwenye kampuni. Kama Mwijaku ambavyo alisema kwamba yale magari Diamond Platnumz anakuwa anayanunua yanatolewa kodi kwa sababu ni vitu vya kampuni. Kwamba vitu vya kampuni manake vinakuwa havilipiwi kodi kwa sababu kampuni inakuwa inalipa kodi. Kwamba hata ile Rolls Royce manake imeandikwa ni Wasafi, kadi yake imeandikwa Wasafi Company. Wasafi Limited Company na sio Diamond Platnumz au Nasibu Abdul Juma. Unaona bwana, kwa maana yake lile gari halilipiwi kodi kutokana na maelezo ya Mwijaku. Kwa maana yake najaribu tu kutafuta namna kwamba hii milioni 100 ambayo Zuchu anatakiwa ilipe, maana yake inaenda kwenye kampuni ama inaingia mfukoni kwa Diamond Platnumz. Hapo kidogo kuna utata fulani hivi. Lakini ndo hivyo, ameambiwa atoe milioni 100. Kuna comment hapa ambayo imeweza kuleta shida, watu wengi hapa wanampa pole Zuchu na nini, na wanamwambia kwamba Zuchu, tulikwambia lakini hukutaka kusikia. Tulikwambia mama kwamba Diamond Platnumz hakufai. Diamond Platnumz hakufai. Jaribu kutafuta mwanaume mwingine yule abaki kuwa kama bosi wako, usiingize mapenzi na kazi, vitakuaffect. Lakini Zuchu hakutaka kusikia hilo kwa sababu ya moyo umependa. Huyu hapa anasema kwamba Dada Zuchu, eti ni kweli umeambiwa ulipe fidia ya milioni 100 na Wasafi kwa sababu ya hasara pale nyumbani kwa Diamond Platnumz? Naona bwana anasema mimi sio mimi niliyeongea hivyo, bali ni Mange Kimambi katuambia. Naomba ujibu chochote tafadhali. Naona bwana. So yeah, comment za waja pia ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ungevua t-shirt kabisa. Ungevua kabisa hiyo t-shirt. Naona umepata shida kuikwida. Akaja akasema maskini Zuhura anapigania penzi, waulize manguli wa kinazazi Boswedi Wema Sepetu, mziki mnene ule. Utapigana mwishowe unahama kabisa kwa Fantana, kwamba utapigana mwishowe anahamia kabisa kwa Fantana. Kwamba huyu hapa anasema Zuchu anapigania penzi kwelikweli, lakini anashindwa kuelewa kwamba kuna malegend ambao walipita pale lakini wakashindwa. Huyu hapa anasema mziki mnene ule. Anasema kile ni chuma kile. Kile bwana, kile ni chuma. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba shemeji na kukubali sana kwa sababu kwamba sasa wewe hizo shanga za kuonesha nane labda, kwa sababu kwamba kichupi chenyewe kichafu, kwa sababu kwamba msanii ambaye hayupo sexy ya kiasili kabisa yani. Huyu okay, anasema kwamba msanii ambaye yuko sexy ya kiasili kabisa. Kwamba bwana Zuchu yuko very very sexy, yuko very very romantic, yuko safi kinama. Mwingine pia akaja akasema anaona siku hizi hauogopi tena kuonesha kitovu chako maana maana. Akaja akasema kwamba my pretty dolly though, anasema kwamba I know you won't reply me but Zuchu I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba introduction ya hizi picha ni kitovu kwamba kimeanza kuonekana afu ndio wewe. Kwa sababu kwamba Juma Mange Kimambi kaongea kuhusu kitovu, nataka chako kiongelewe pia. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kiislamu lakini hovyo kabisa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.